Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Mwanafunzi msichana ambaye jina lake limehifadhiwa, sisi tutamtambulisha kwa jina la X, anayesoma katika shule ya Aurorian, alipotea tangu siku ya tarehe 14 hadi leo tunapozungumza ni siku 4 zimepita, ikiwa ni Machi 17 mwaka 2025. Ndugu na watu wanaomfahamu walianza harakati za kumtafuta. Hatimaye kwa siku ya leo amekutwa akiwa kwenye chumba cha rafiki yake wa muda mrefu ambaye inadaiwa kwamba huenda hakuna chochote kinachoendelea kati yao, kwa kuwa rafiki huyo ambaye ni mwanaume au kijana wa kiume huwa ana shida ya nguvu za kiume kama ambavyo hapa inaelezwa na walezi wa binti huyo pamoja na mashuhuda wa tukio hili ambalo limetokea hapa jijini Arusha.
Akaniambia kwamba mama, dada alirudi shule, lakini wakati akirudi shule alikuwa tu yuko amerudi vizuri. Baada ya muda akawa amekaa chumbani kwake, ana biskuti anakula. Akawa anakula zile biskuti. Dada akawa anamwambia, dada unigawie. Akamwambia hapana, hizi haziliwi na watoto. Basi dada hakufuatilia, akaendelea na yeye na mambo yake. Dada yule tukawasiliana kwenye simu kabisa kuhusu utaratibu wa chakula cha jioni, nikampa maelekezo. Nilipomaliza kumpa maelekezo na yeye akafanya shughuli zake, akaandaa mboga, akamwandaa mdogo wake, akafanya zile shughuli zote zinazompasa kufanya kwa wakati ule wa jioni, mpaka kujiandaa na vitu vyake vya shule nilikuta amejiandaa. Wakati ule nasubiri, dada akawa ananiambia, lakini mama, dada hakuwa kawaida na anavyokuaga. Dada alipofika alikuwa kama baada ya muda kidogo
Kaka ba. Haya, sasa nakuja kupokea.
akawa kama haelewi. Dada amebadilika, ameanza kwanza kuongea kwa sauti kubwa, maana ni binti mtaratibu sana, lakini ameanza kuongea kwa sauti ambayo sio ya kawaida, akimgombeza mdogo wake, akilalamika kwamba nasikia kizunguzungu. Katika kusikia kizunguzungu kile, akaenda kwenye friji akachukua maziwa ya baridi sana, karibia nusu lita, akanywa yote bila hata ya kuchemshwa. Akamaliza akinywa maji ya baridi, akachukua ndizi mbivu 4 akala, akamaliza. Yani akawa haeleweki, anatamani kile kichwa akioshe wakati wote na maji ya baridi. Ndipo hapo akawa anapayuka, anamuuliza dada, nani ananiita? Nani ananiita? Dada akasema mimi nikasikia kama getini kuna mtu anamuita, akatoka. Alipotoka getini akamwambia Zawadi, funga mlango nakuja, naenda kuchukua saa yangu. Ndio toka wakati huo mtoto nimemsubiria mpaka hiyo imefika saa 4 sijamuona, ndo tukachukua hatua, mimi nikatoka kwenda kwa jirani zangu.
Huyu msichana alipotea tangia siku ya Ijumaa. Tulianza kumtafuta tangia ile Ijumaa usiku mpaka leo kuja kupatikana. Tulimtafuta huko mashambani, tulienda hadi mamilimani kule tunamtafuta. Sasa hawa waandishi wa habari walikuja tangia asubuhi, wakawa wameenda kule kituo cha polisi, mimi nikabaki hapa tu nyumbani. Walivyobaki nyumbani, kuna kijana alikuja hapa, akawa anavunja mlango. Nikamuuliza, mbona unavunja mlango? Akaniambia tumepoteza ufunguo, nakuja kuchukua vitu vya huyu jirani, vya huyu rafiki yangu nani, tumepoteza ufunguo. Sasa akaniambia, bwana navunja mlango lakini kama nasikia kuna mchakacho huko ndani, nimemuona huyu msichana yuko ndani. Nikamwambia una uhakika umemuona? Akaniambia nimemuona ni mwenyewe. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia njoo chungulia na wewe uone. Lakini mimi nilivyochungulia sikumuona. Akaniambia atakuwa amejificha nyuma ya mlango. Ndo akaanza kuvunja mlango. Mimi nikawapigia sasa hawa wahusika walioenda kule kituo cha polisi. Nikawapigia nikamwambia huyu msichana ameshapatikana, yuko hapa kwetu nyumbani. Ndo ikabidi waje. Walivyokuja wakafungua, wakavunja mlango kweli, wakamkuta yuko hapa, yuko nyumbani.
Baada ya kukaa pale hatujazungumza chochote na mwalimu, tukapigiwa simu na jirani. Ameonekana kwenye chumba cha jirani ambapo tulikuwa tunaishi naye hapa, kaka mmoja anaitwa Gaeli, amefungiwa ndani kwake. Hivyo tukatoka tukikimbia na tukamchukua na askari, tukaja naye huku. Tukaja na askari huku, tukafungua mlango, tukamkuta kweli binti yuko ndani amejificha kwenye friji, nyuma ya friji. Hatukuweza kuingia huko ndani, ila wakawa wanasubiria mlango ufunguliwe. Basi ndo tukawa tunaulizana, kweli Gaeli anaweza kufanya kitendo cha design huku kumfungia mtoto ndani na ni mwanafunzi? Maneno yakawa ni mengi, tukawa tunajioji kwa manake mwenye chumba mwenyewe hayupo, alisafiri Tokea hiyo Ijumaa inavyosemekana amesafiri Ijumaa usiku na mtoto amepotea Ijumaa usiku. Kwa hiyo hatuwezi kuongea mengi mpaka tumuoji msichana mwenyewe, na huyo kijana akipatikana na yeye ahojiwe, waseme ukweli. Na chumba chenyewe cha kijana mwenyewe ndo chumba chenyewe ndo hiki nyumba yake, na hawapo watu, mtoto ameshatolewa na mlango unaendelea kufanya nini? Kutengenezwa mpaka tutavompata muhusika wa hichi chumba atavokuja, ndo mahojiano ataendelea na mtoto mwenyewe aseme ukweli, aliingia ingiaje huku ndani na alikutwa na ufunguo wa huyo kaka. Hivyo tu.
Ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mwanama. Tukio hili lilitokea siku ya Ijumaa tarehe 14 majira ya saa 1. Tulifanya juhudi mbalimbali za kuweza kumtafuta lakini hatukuweza kumpata. Jana tukafanya pia juhudi zingine za kuweza kumtafuta lakini hatukuweza kumpata. Taratibu zote za kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi zilifanyika. Tulitoa taarifa kwenye magrupu mbalimbali, tulitoa taarifa pia katika sehemu mbalimbali kama kanisani, misikitini, nyumba zote za ibada tuliweza kutoa taarifa. Lakini leo wakati tunaendelea kumtafuta na uchunguzi ukiwa unaendelea kufanyika, tulitoka na kwenda shuleni mahali anaposoma Tausi. Tulipofika kule, wakati niko kwenye mahojiano na mwalimu mkuu, ndipo nilipata simu muda huo huo. Nilipata simu muda huo huo na nilipata taarifa kwamba ameonekana kwenye chumba cha jirani. Ndipo nilipotoka mara moja na kuja kwenye hicho chumba. Nilipofika kweli nikakuta kuna mtu anafungua mlango ambaye ni fundi ameagizwa kuja kufungua mlango, kuvunja mlango kwa maana hiyo. Basi ndo nilipomhoji anafungua mlango kwa sababu gani, akasema ameambiwa afungue mlango, kuna mtu amemwambia kuna dokumenti ziko ndani. Basi tukamwambia asifungue mlango kwa sababu imesemekana huyu mtoto yuko ndani. Basi ndipo taratibu za kuweza kufungua mlango zilivyofanyika na ndipo kweli tukapata juhudi za kumpata huyu binti akiwa yuko huko ndani. Kwa hiyo binti yuko kweli ndani na Mungu amesaidia kwa sababu tumemtafuta kwa muda mrefu, na pia ni changamoto ambayo imempata wazazi wake, jamii waliokuwa wanaishi nayo. Pia tulikuwa tuna wasiwasi kwamba huyu mtu atakuwa amepotea kwenye mazingira gani.
Kifupi, nashukuru kwa binti kupatikana. Nashukuru majirani waliotoa ushirikiano mpaka binti kupatikana, ila naomba serikali ichukue hatua stahiki kwa binti huyu, kwani ni mwanafunzi. Na kinachoumiza zaidi, mtu aliyefanya unyama huu ni jirani wa hapa hapa nyumbani.
Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa jitihada mlizozionyesha, mlikuwa pamoja nami katika kutafuta huyu binti, lakini kumbe hata hatukuwa tunapaswa kwenda mbali, ni hivyo hatujui kilichoko mbele yetu. Nawashukuru sana, lakini na imani mimi ni Mungu, maana maombi niliyoyafanya yalimfikia Mungu.
Mwisho wa taarifa hii ilikuwa ni binti X kuchukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi kwenda kutoa maelezo kwamba alikuwa wapi kwa siku hizo tatu na humo ndani alipokutwa alikuwa akifanya nini na ilikuwaje asifike shuleni. Na ukawa ndo mwisho wa taarifa hii, kwa sababu jeshi la polisi bado halijatoa taarifa yoyote juu ya mahojiano ambayo ameyafanya kwa binti X. Na kwa mujibu wa sheria za huduma ya habari zinatulazimisha sisi vyombo vya habari ama zinatutaka kuwalinda watoto, na huyu binti ana umri wa miaka 17, bado hajafika miaka 18, hivyo imekuwa ni busara kumficha na kuficha jina lake. Weka komenti yako hapo chini kisarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.